Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na darasa zetu katika kuelimishana na kufundishana kupitia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelimishana na tutaelezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratu Sajda. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa Suratu Sajda a'ta min al-ajri bi'adadi hurufiha 10 marrat. Mtume Muhammad anasema man qaraa Suratu Sajda, mtu yoyote atakayesoma hii Suratu Sajda mara moja, basi ata min al-ajri, Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa ujira mtu huyo biadadi hurufiha kwa idadi ya herufi zake zote hii sura, 10 marat, atakulipa ujira mara 10. Yani herufi zote katika Suratu Sajda, mwanzo wa aya mpaka mwisho wa aya, mwanzo wa sura mpaka mwisho wa sura, kila herufi moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa ujira mara 10. Ukisoma mara moja sura hii, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa thawabu kutokana na idadi ya herufi zote ambazo zipo katika Suratu Sajda. Alafu zile thawabu Allah anazijumlisha, anazizidisha mara 10. Hii ndio faida ambayo inapatikana katika Suratu Sajda. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie faida kama hizi tusizikose, atulipe malipo mazuri kwa uwezo wake na kudra zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika darsa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.